Lakini pia yuko dada wa Yanga hapa, amebeba kikopo, atatuambia maana yake na kwa nini amekibeba. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Clara. Ndio.
Clara, umebeba kikopo kina picha ya Feitoto. Hii inamaanisha nini?
Nampenda sana.
Anajua
Ah, ndo ajue sasa, yani hii habari imfikie.
haya matokeo ambayo leo Yanga ameyapata, goli 1-0 dhidi ya KMC, uliyatarajia?
Ah, sikutarajia maana nilitarajia goli nyingi. Alafu nimefurahi sana kufunga Feisal maana ni shabiki yake sana, nampenda sana. Ndio.
Una nini cha kumwambia?
Namwambia nampenda sana, akaze, yani akaze maana tunamkubali, yani akaze, apambane sana. Kafunga goli halina Mbambamba yani. Goli tamu, goli zuri, tunampenda sana. Mwa.
Asante. Mambo vipi?
Poa, habari.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Rehema.
Nikupe hongera au pole?
Hongera.
Kwa nini hongera?
Hongera kwa ushindi mnono ambao tuliupambania, tulikuwa na hofu kubwa, lakini hatimaye Mungu alituona mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo tunafurahi sana.
Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha sana leo wakati unautazama mchezo?
Kiukweli nimefurahishwa na goli la Feisal. Limemaliza kwa kweli, kwa sababu hatukutegemea, tulitaka sababu yake mapema sana. Kwa sababu tuliona mchezo jinsi ulivyokuwa mgumu, tunakosa magoli, tunakosa viungo pale hodari waliokuwa wanatakiwa wengi wapo sabu. Kwa hiyo alivyoingia Feisal, wengi tulifurahi na tulitegemea ushindi kwa sababu tuliona jinsi alivyokuwa na move on, kwa hiyo tulitegemea ushindi na hatimaye tulifanikiwa.
Kuna watu walisema kwamba kocha Nabi ameondoka Yanga. Leo baada ya kumuona kwamba yupo kwenye touchline pale, anawapasha moto wachezaji, wewe kama shabiki ulijisikiaje?
Kwanza baada ya tetesi hizo, nilisema hizo ni tetesi na ni mvumo tu kama waradi. Kivyovyote vile tunajua nini anafanya. Alafu kivyovyote vile tulikuwa tunahitaji uvumilivu. Makosa yapo, tunakosea au anakosea. Lakini huwezi tu ukasema shabiki kwamba hatumuhitaji kocha. Hapana, inakuwa sio sawa. Kwa sababu kila kipindi kuna kipindi kizuri na kipindi kibaya. Tunataka tuvumilie na tuone wapi anakosea na pale anaporekebisha. Kwa hiyo wategemee bado yupo na atakuwepo na tunategemea mengi mazuri.
Upo kileleni sasa hivi kwenye msimamo wa ligi. Jirani yako kesho anacheza. Kwa maneno machache tu, una nini cha kumwambia?
Jirani yangu, naomba kesho upoteze tu kwa kweli. Yaani si tubaki pale vile. Yaani wewe ukae kwanza utulie, maana ni zamu yetu sasa hivi. Hatuna mbambamba.
Asante bwana.
Yaani kesho anamchezea sopu kesho.
Huyo. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Gracious.
Unaonekana una furaha sana. Ni kitu gani ambacho kinakufanya unafurahi namna hiyo?
Kitu kinachonifanya niwe na furaha ni goli la Feisal. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtani kashindwa kumfunga KMC, Azam kafungwa na KMC. Kwa hiyo mimi najiona yani champion sana kwa kumfunga KMC.
Unajimwamba fai au sio?
Yeah, najimwambia sana.
Ni kitu gani ambacho umekifurahia sana kwenye mchezo wa leo?
Kwanza nianze kwanza mchezaji aliyenifurahisha sana, Aziz Ki. Amenifurahisha sana sana. Hapotezi pasi kizembe. Yani hivyo. Hata Feisal ile goli alilofunga amenifurahisha sana. Hivyo.
Una nini cha kumwambia shabiki wa Yanga ambaye leo hajaja kiwanjani?
Yani amemiss yani ile feeling ya kwa sababu leo ile muda mpira unaendelea, mimi nilikuwa nashika kabisa hivi simu namwambia mama, yani hapa ona, yani tuna draw kabisa. Yani dakika 36 imefika yani, lakini yani mmekosa mengi yani sana.
Lakini pia yuko hapa jirani yako. Wewe una nini cha kuongea baada ya kupata ushindi huu wa leo?
Nina furaha sana na pia napenda kuwapongeza viongozi wetu na wachezaji wote wa Yanga. Sana sana Aziz.